Asante sana kwako wewe ambao of course unaitazama ENewz right now ya EastAfricaTV. It's your boy Sam.
It's your girl Suzy aka Suri. Karibu sana kwenye ENewz kupitia EastAfricaTV. I hope uko poa. I hope you enjoy my story yote ambayo tutakupatia siku hii hapa leo.
Imekuwa ni holiday ndefu of course. Asante sana kwa Coca-Cola ambao pia wanatupa mashavu ya kutosha right now. Endelea kusimuka na Coca-Cola, get yourself a cold Coke wakati unatazama ENewz, na usikose story zote kutoka Bongo na nje ya Bongo.
Aha. Yes, bila kusahau asante sana kwa pia Timeless Salon kwa kunipendezesha. Kama unavyoona muonekano wangu, I'm looking so beautiful.
See that?
Asante sana kwa wanapatikana pande za Sinza Bamaga, lakini pia wafollow katika mitandao ya kijamii kwa jina moja tu la Timeless TZ. My name is Suri, Suri, Suri.
See that? Yes, of course, usikose zile story zote kwenye ENewz ya EastAfricaTV. Juma Nature ametengana na mke wake for a very long time. Ni muda gani?
Yeah.
Watu wanasema mlikuwa mnamgombania yule binti ambaye wewe ulimuoa. Ndio kisa cha gombana na Chege, inajulikana iko hivyo ama?
Hapana, kwa kweli wala hiyo gemu hiyo hakuna, gemu hilo hakuna hilo.
Nitakufahamisha. Lakini pia Tunda amefunguka finally, na hii ni kauli ya mwisho kuhusiana na mahusiano yake na Young Dee pamoja na mshikaji mwingine ambaye anachekesha sana.
Kama itakuwa bado yupo kwenye madawa, mi namshauri pia aache, lakini sidhani.
Yes, anafanya vizuri sana kwenye game la rap Bongo, lakini shule anafeli au anafaulu?
Aha, Chemical.
Ukija pale chuo ndo utaambiwa kwamba Chemical, she's the best student.
At the same time, ENewz pia anatoa pole kwa Belle 9, amempoteza babake mzazi. Hizo story tunazo kwenye ENewz ya EastAfricaTV, so stay tuned for that.
Yeah.
Ni time ya KKM, si ndio?
Kutoka katika mitandao juzi kati hapa ilikuwa ni siku kuu ya Pasaka, holiday ilikuwa ndefu kinoma noma, lakini mtu mzima AY Mbwene Yesaya yeye amespend holiday yake akiwa pande za Zanzibar, yeye pamoja na baby yake ambaye she is so beautiful.
Ni mara chache sana tunamuona AY akiwa na smile na bebe yoyote kwenye, naweza kusema TV, kwenye Instagram, kwenye Twitter, kwenye Facebook, it don't matter.
Aha.
Ni mara chache sana tunamuona AY na mpenzi wake, so tunapokutana hizo picha lazima tuzitumie, lazima tumtangaze AY.
Lazima tuzitumie. Anaficha ficha tu, alikuwa anaficha ficha.
Anaficha ficha sana vitu vyake. But anyway, AY miongoni mwa wasanii wenye mafanikio katika Bongo Flava, yuko na bebe wake, will have a good time Pasaka. Picha zake zimetrend, tunazo kwenye KKM. Tuendelea na ENewz EastAfricaTV, tuko powered na Coca-Cola. Muda huu ni time ya ENewz Shortback.
We got a throwback na kuangalia ni kitu gani ambacho kilikuwa kikubwa, na leo tuko na Chris Martin.
Na pamoja na rekodi kubwa ambayo aliweka katika mauzo ya tickets za show yake. Of course, hii ni miongoni mwa issues ambazo zinadiskasiwa sana kwenye habari za burudani dunia nzima, pale ambapo msanii anavunja rekodi au unaweza kusema anafanya bonge moja la sold out concert.
Yeah.
Leo kwenye ENewz Shortback tuna throwback na Chris Martin.
If you can't love me now, don't love me later. When my later is much greater, it only proves that you love the paper, my paper.
Hii ni ENewz Short Back. April 18 mwaka 2016, mkali wa reggae tokea Jamaica Chris Martin aliweka historia baada ya kuvunja rekodi ya mauzo ya ticket kwa show za burudani nchini Zimbabwe. Hii ni baada ya kuconfirm kufanya show katika tamasha la Together as One, tamasha lililofanyika April 29 Glamis Arena, Harare nchini Zimbabwe. Christopher Oteng Martin alizaliwa siku ya wapendanao Februari 14 mwaka 1987 huko St. Catherine, Jamaica. Chris alianza kutambulika vyema mwaka 2005 baada ya kushinda shindano la Digicel Rising Stars. Sauti yake nyembamba yenye nguvu na mvuto wa ajabu ikisindikizwa na mashairi yake ya kubembeleza ni moja kati ya lulu za muziki huko Amerika ya Kusini. Alijitambulisha vyema Jamaica na Amerika ya Kusini kwa ujumla kupitia ngoma zake kali kama Nago Change, Take My Wings, Tonight, Giving It, Jamaican Girl na Galis aliyoshirikiana na Busy Signal. Mwaka 2010, Chris Martin alianza kujitangaza vyema kimataifa baada ya kutengeneza hit songs za kimataifa kama vile Cheaters Anthem, Mama, Melody to My Song, Journey of Love, reggae version ya Let Her Go ya Passenger, and of course, Paper Lovin'.
If you can't love me now, don't love me later. When my later is much greater, it only proves that you love the paper, my paper.
Hii ni ENewz Short Back, Jamal.
Tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Bwana, story kubwa ambayo tuko nao leo na ambayo ndio inatufungulia ENEWZ EastAfricaTV. Tuko na mtu mzima Juma Nature. Inawezekana wewe hujawahi kusikia kabisa mahusiano ya Juma Nature, yani hajawahi kuwekaga wazi mahusiano yake. Tuna kama AY hivi waga anavyotuficha ficha. Na Juma Nature ndio hivyo hivyo, lakini leo amezungumzia mahusiano kwenye ENEWZ EastAfricaTV na amesema kwamba ametengana na mke wake almost miaka 7 iliyopita, right?
Yeah, true that, man. Juma Nature has been chilling. Single boy, hao alikuwa anakamata, anapiga afa anaweka pembeni, but we don't know that for sure. Tunajua kwamba hajaishi na mke wake kwa zaidi ya miaka 7.
Hiyo miaka 7.
Nature ni miongoni mwa wasanii ambao ni wasiri sana kwenye swala zima la familia na mahusiano yake. This time kwenye ENEWZ hii ni exclusive. Juma Kiroboto, Nature mwenyewe anazungumzia kumdump wife.
Nature.
Ah, Nature.
Hatari sana.
Story tunayo.
Yaani sipo na mke wangu. Tuliachana tu kwa sababu unajua Mwenyezi Mungu ana sababu zake. Tulitengana lakini kutokana na mazingira ya kidunia. Unajua Mwenyezi Mungu ana sababu nyingi sana. Ushanielewa? Lakini ni marafiki ambao tunakutana, tumezaa, au sio bwana? Tuko pamoja na mambo yanaendelea vizuri tu. Hakuna tatizo. Hakuna tatizo kabisa. Yeye ana maisha yake sasa hivi na mimi na maisha yangu. Kutokana na Mwenyezi Mungu aliamua kufanya hivyo.
Nini ambacho kilisababisha nyie mtengane?
Basi tu maisha tu ya dunia. Kutengana kwa watu sio mimi, watu wengi tu hutengana. Dunia tu yenyewe jinsi ilivyo na mazingira yalivyopangwa na Mungu. Kwa sababu mpaka mnaoana hapo muachane, kitu kikubwa hicho. Sawa baba? Yeah.
Sasa hizi shemeji yetu ni nani?
Mimi niko mwenyewe MC. Sina kwekwe. Mimi ni mwenyewe na ni MC.
Unahitaji mwanamke wa aina gani sasa hizi Juma Nature?
Mungu mwenyewe anasema atanipa tu. Ipo siku Mungu atanipa na nitamuoa. Mungu atanipa mwenyewe tu, mwenyewe, sio mimi. Mimi sina mamlaka katika ndoa.
Ni miaka mingapi toka mmeachana kwa sasa hivi?
Muda umeenda, miaka 7, si 8, si 9. Mimi mkongwe buda.
Kwa nini ulikuwa mara nyingi unataka kuzungumzia hilo jambo?
Wewe kabla haujaenda kufanya kazi East Africa Television, mimi kaka yako ujue. Najua mengi sana. Kwa hiyo ni kawaida, ni mambo ya Mungu. Mungu mwenyewe ndo anaamua kupanga hivyo. Yaani unaweza kuta kuna jambo wewe hutaki hata kulifuatilia, lakini Mwenyezi Mungu ndo anasimama kati. Unaweza ukalifuatilia afa akakublock. Bana, wewe sitaki, sitaki. Ana sababu zake.
Ndio yule aliyogombanisha kati ya wewe na Chege?
Hapana. Mimi sijawahi kugombana na mwanangu. Hao mbona wadogo zangu hao?
Watu wanasema mlikuwa mnamgombania yule binti ambaye wewe ulimuoa. Ndio kisa cha gombana wewe na Chege inajulikana iko hivyo ama?
Hapana, kwa kweli. Wala hiyo game hiyo hakuna. Game hilo hakuna hilo. Sasa mimi nitagombana na damu yangu, inawezekana? Hatuwezi kugombana, tunagombana stejini tu kwa sababu ya usanii, lakini hatugombani kama hiyo unachukulia wewe. You see?
Fela alikuwa anakuhitaji urudi tena, mmefikia wapi?
Hauwezi kurudi kwa Fela kwa sababu Fela sasa hivi mtumishi wa serikali. Hapa mimi ni artist wa jamii, vitu viwili tofauti.
Hawezi kutoa.
Alafu itikadi zake na zangu vitu viwili tofauti. Akija akinipata nitakubali. Lakini kama hatakuja na mimi mwenyewe hakunaga. Hakuna komando kama mimi.
Kwa umemvimbia Fela.
Sasa maswali gani unaniuliza buda?
Umemvimbia Fela?
Siwezi kumvimbia kakaangu kwa sababu wewe unanitajia wewe ni kakaangu mimi. Zala za mistake imetokea kwenye kikazi. Kwa hiyo kikazi lazima mtu uwe comfortable. Sasa comfortability yangu mimi siwezi kujiforce kwenda kwake. Nimegharamia mpaka kaingia mtoto mia mia, mbona unalia? Unamdanganya kwa pesa eti wewe milionea, kumbe ni bwege tu, kicheche tu, unadanda juu na unataka kumpitia.
Bana, Tuendelea na ENEWZ ya EastAfricaTV, video vixen, video model maarufu Bongo Tunda leo kwenye ENEWZ anazungumzia boyfriends wawili ambao wamekuwa wakitajwa kwamba ndo wana hold down Tunda, si ndio?
Wanapiga piga.
Lile apple analimiliki, anaweza kang'ata upande huu, mshikaji wewe ang'ata upande huu, ili mradi wote wanalienjoy lile apple, lile tunda tamu la video model Tunda 76.
Anaweza kang'ata upande mwingine. Hatari. Bwana, kulikuwa kuna tetesi kwamba Tunda anatoka na Young Dee, lakini pia alizungumzia kuhusu issue hapo kwenye ENEWZ na kusema kwamba bwana, mimi sitoki na Young Dee na mimi na Young Dee ni washikaji tu. Wewe una mimi?
Bana Tunda anasema yeye mwenyewe.
D ni mtu wa karibu tu ambaye tumekuwa wote actual. Siwezi kumzungumzia kwa ubaya wala, ni mtu ambaye ninamfahamu. Tulikuwa na relationship ya muda mrefu ilishaisha, tumebaki kama washikaji. Tunaweza kuongea, tukapiga story, tunaweza kushauriana, yani tupo hivyo. Mimi naona tu akaze kwenye mziki kwa sababu ndio kitu pekee kilichobaki cha yeye kumfanya atusue kwenda sehemu nyingine. Hayo mambo ya madawa na vitu vingine, kama itakuwa bado yupo kwenye madawa, mimi namshauri pia aache, lakini sidhani. Kwa sababu mimi D ninawasilianaga naye, lakini ni mshikaji wangu na aliniambia kwamba hajawahi kurudi kwenye mambo ya madawa na hajafikiria. Kwa mimi naomba tu amtangulize Mwenyezi Mungu mbele, afanikishe kwenye kazi yake ya muziki.
Lakini pia Tunda akazungumza kuhusiana na Stan Bakora. Stan Bakora ni miongoni mwa marafiki wa muda mrefu sana wa Tunda. Ukitaka kujua siri za Tunda, unamuuliza Stan Bakora.
Really?
Unaona wamesoma wote, wamefundishana pia vitu vingine wote, umeona bana?
Wameschool wote au mchezo wa baba na mama?
Hivyo yani. Na Stan Bakora unajua ni mbaya kwa kufundisha watu vitu vibaya. Stan Bakora pia alihusishwa kuwa na mahusiano na Tunda na ananyosha maelezo hapa.
Mimi sio mtu wa Morogoro. Nimekaa Morogoro tu, nimesoma Morogoro, nimekulia Morogoro. Lakini mimi ni Mchaga na Mwarushi.
Ha, mimi nilijua wewe kwenu Morogoro.
Morogoro nimesoma tu, nimekulia Morogoro.
Ila watu wengi wanajua wewe kwenu Morogoro.
Of course, kwa sababu nimesoma Morogoro kuanzia darasa la 3, nilikuwa mdogo sana mpaka form 4.
Na ndiko huko ulipokutana na kina Stan Bakora.
Stan Bakora, yeah, Stan Bakora nimekuwa naye.
Umekuwa na Stan Bakora?
Tokea darasa la 6 hivi.
Na pia kuna kipindi mshakuwa mna mahusiano hapo.
Hapana, sijawahi kudate na Stan Bakora. Alikuwa ni mshikaji wangu tu, ni mtu wangu wa karibu. Tumekuwa wote kwa sababu
Kishule shule nini?
ile shule shule, lakini hajawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi.
Kuna kipindi mimi niliona picha zimesambaa wewe ukiwa na Stan Bakora kwenye kitanda, I don't know ilikuwa sehemu gani ile. Na yeye ilikuwaje?
Ilikuwa ni movie ile. Lakini baada ya zile picha kuvuja kabla ya movie, wazazi wakaingilia kati, wazazi wangu zikawa ikabidi iishie hapo hapo, lakini sio mapenzi, ilikuwa ni kazi.
Yeah. Wanasemaga hivi, ukichanganya vitu viwili lazima kimoja kitaporomoka, sio? Mshika mawili mmoja uoga umponyoka. So inawezekana hii imemtokea mtu mzima Chemical, rapper maarufu ambaye anafanya vizuri sana, female rapper hapa nchini Tanzania. Lakini bwana, inasemekana tu kwamba amefeli mitihani yake. Sasa sijui ni kutokana na mziki au ni kutokana na stereo, labda kipindi kile anamchanganya changanya.
Sio ametisha vibaya sana, but anyway, tumezungumza na Bi Claudia Chemical, miongoni mwa rappers wakali wa kike Bongo, kuhusiana na kusap, unajua sap nini inabidi urudie mitihani na issue zingine kaa hizo.
Yeah.
Yupo chuo bidada anafunguka zaidi kwenye ENEWZ.
Yani nahisi ukija pale chuo ndo utaambiwa kwamba Chemical she's the best student, na utashangaa, yani walimu wenyewe wanashangaa nawezaje kumaintain vitu viwili kwa wakati mmoja. Sio tu leo, watu tangu zamani wanahisi nimedisco kwa sababu mtu anakuwa anashangaa wewe unawezaje kumaintain chuo, yani labda chuo unioni. Mimi sehemu ninaposoma tuko wachache sana. Yani nilianza muziki tangu nasoma, tangu niko O level mpaka nimeingia chuo, siwezi kuja kudisco semester ya mwisho, nimebakisha miezi miwili sijui. Fungua kurasa uone the way nilivyo shy, ila kwake sijiwezi, man I let the guy. Na no I'm his only lady cause love's blind. Sioni sisikii tena, navyompenda kwa umoyo ndo ameshazama.
Tuna Toa pole kwa Belle 9, miongoni mwa wasanii wakubwa wa Bongo Flava, amempoteza babake mzazi.
Yes, jamani, amempoteza babake mzazi kwenye ajali ya pikipiki ambapo yeye alikuwa anavuka barabara. Kwa bahati mbaya pikipiki ilikuwa haijawasha taa. So yeye alikuwa anahisi kwamba barabarani hakuna chombo chochote kile cha usafiri. Maskini ya Mungu akawa anakatiza barabara, kumbe pikipiki ilikuwa inafika na ikamgonga na hapo hapo akafariki dunia.
So tunatoa pole kwa familia ya Belle 9, of course kwa mashabiki wake na wote ambao wameguswa na huu msiba. Tulizungumza na Belle 9 kupitia Planet Bongo ya East Africa Radio. JR alizungumza na Belle 9, tumsikilize.
Yeah.
Jayara, niambie ndugu.
Kheri, kwanza pole sana rafiki yangu, pole sana.
Asante ndugu yangu.
Sasa hivi mko wapi? Nini kinaendelea? Maana mimi nimepata hizo taarifa juu juu tu, nilikuwa sasa sijaongea na wewe.
Mimi niko Morogoro sasa hivi, niko home hapa nyumbani Morogoro.
Nini kimetokea? Nini kimemkuta mzee wetu? Alikuwa anaumwa au?
Hapana, kuwa anaumwa. Alikuwa yuko kwenye kuvuka barabara, mtu akapita na pikipiki haina taa akamgonga.
Kwa taratibu zinazoendelea hapo ni nini rafiki yangu?
Hapa utaratibu, kesho tunazika. Leo tunaendelea kutoa taarifa kwa ndugu ambao wako mbali na maandalizi mengine. Unajua tena mambo ya msiba, kwa hiyo kesho nadhani kesho ndo tunazika.
Bana, asante sana kwao kwa Cola na mashavu ambao wanatupa kwenye ENEWZ muda huu. Leo ni time ya cheche, na kama ambavyo tumekuambia tarehe 17 ilikuwa ni Jumatatu, kwamba ndio siku ambayo msimu wa 4 wa Siri za Familia ulianza rasmi, si ndio?
Series Familia. Yes, na kama unavyojua mastaa kibao wamo ndani. So leo tumeenda kumchechetua mmoja kati ya waigizaji ambao wako katika series za familia. Hapa namzungumzia Sasha.
Yes, Sasha kutoka Siri za Familia leo cheche yake inahusika. Endelea kuifuatilia hii tamthilia baada tu ya ENEWZ, unapata kuangalia zile drama zote, zile story zote na wale mastaa wako wote kwenye Siri za Familia on EastAfricaTV. Cheche Sasha, Siri za Familia.
Mimi na wewe hatushindwani bwana, unasema tu.
Ah, niko salama tu.
Ni swala mimi nawe makubaliano tumekubaliana tangu awali. Kwa nini sasa hivi ukatae makubaliano yetu?
Mimi ushauri wangu mkuu kwa Sasha, nataka awe msanii mkubwa, lakini awe anafata maadili, kwa sababu wasanii wengi wako nje ya kimaadili. Ikiwepo unakuta mtu akishakuwa msanii, matokeo yote ana kwenye mavazi, yani unakuta mavazi wanakiuka sana. Yani msanii ni kioo cha jamii, lakini sasa swala mavazi anakuwa sasa anaharibu jamii kumuiga.
Kwa dadangu Sasha, namsihi awe na tabia njema, napenda anavyoigiza kwa upande mwingine, na pia napenda labda kwa culture za Tanzania, napenda labda abadilishe mavazi yake, avae kitanzania zaidi.
Usanii wake ni mzuri, lakini vile vile pia afanye mambo ambayo yanaenda na mtaa jinsi ulivyo na jamii jinsi inavyohitaji, asiende akawa tofauti kama wasanii wakubwa walivyo na wengine wanavyoendelea kwenda kuharibika kwenye game. Inabidi yeye ajipange kama chipukizi na vile vile afanye vitu ambavyo watu wa mtaa watamsupport zaidi.
Anavaa vinguo vifupi, watoto nao wanaiga vile vinguo vifupi, inakuwa haileti maadili. Kwa hiyo na vitu vingi ambao awe kioo, atembelee watoto yatima, napenda sana kwa sababu wale wanakuwa hawana imani tena na maisha kuendelea kuishi. Lakini kwa Sasha awe anapenda kutembelea jamii ambao imetuzunguka, watoto wa mtaani, ikiwezekana awe anawapa moyo, kwa sababu watu tumetokea kwenye mazingira magumu.
Katika masuala ya jamii, mavazi, masuala ya jamii kama watoto watamuonaje, sio kwa sababu yeye yupo kwenye mtaa na anajulikana mtaani basi afanye vitu tofauti ambavyo pia jamii ya mtaa baadaye itakuja kumchukia.
Yes, we're number one fan wa ENEWZ, tunakupa salute. Endelea kutufuatilia via Facebook, Twitter. It's always happening pande hizo tunapopost kuhusiana na story za ENEWZ na issues zingine kaa hizo. It's your boy Sam. Asante sana pia kwa Coca-Cola kwa mashavu ambao ametupa kwenye ENEWZ.
Hatukamatiki wala hatushikiki tukiwa tuna Coca-Cola, bila kusahau Timeless Salon ambao wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Asante sana kwa kuwa na muonekano wangu fresh, mzuri, beautiful, amazing. Asante sana kwa wanapatikana pande za Sinza Bamaga, lakini wafollow katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter kwa jina moja tu la Timeless TZ. Mimi naitwa Suzy aka Suri.
Yep. It's your boy Sam right here.
Tumemaliza, right?
When we done, zile picha na video ambazo umestuma kwa ajili ya Hala 5 zipo kwenye TV yako muda huu. Peace yo.
Peace yo. Aha, hainaga makeke, ni time ya Hello 5 kupitia EastAfricaTV. My name is Suri. Hey hey, ni aje hapo mjengoni huyu anaitwa Dizo Designer, mtu mstaarabu aka Muuni Makini. Kasema I see you Suzy na Sam. I hope kama kawa naangalia ENEWZ ndo habari ya mjini. Sina mengi, natoa Hello 5 kwa Pierre Dominic, Lau Dominic, Lukman Nasib, Black Tiger, Yona D. Yeah, wajanja wote wanachura ENEWZ of Sports. Basi sawa. Huyu mwingine anaitwa Azizi Seif anasema amani zake ziende kwa wazazi wake wapendwa, classmates wake na rafiki zake wote, miss you sana. Kamaliza kwa kusema hello 5. Huyu hapa ameanza na hello 5, anaitwa Sumbuka Ezekiel akiwa Lamadi Busega, anawapa hai kaka yake Nyaberu Makoye akiwa Dar Mbezi mwisho, baba yake Sumbuka Makoye akiwa Lindi mjini. Halo. Ahadi zeni kama nimemaliza hivi, tukutane tena kesho. Bye.
ENEWZ.